Kichwa cha ujumbe ndiyo hii, The Power of Spoken Word, nguvu ya neno iliyonenwa. The power of spoken word. Hiyo ndiyo mafundisho yangu ya siku ya leo. Najua Bwana anaenda kutubariki. Tuanzie katika kitabu cha Second King, Second King 4 verse number 13. Second King 4 verse number 13. Elisha said to him, "Tell her, you have gone to all this trouble for us. Now, what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army?" Huyu ni Elisha alipokuwa anakaa kwa yule mama Msherifati, yule mama mwenye alikuwa amewajengea kanyumba. Elisha akaweza kuongea na yule mama, akamtuma mtumishi wake mwenye alikuwa anaitwa Gehazi, na akamuuliza, nenda ulize huyo mama, kuna jambo anaweza taka tulinene kwake kwa niaba yake, kwa mfalme na kwa komanda. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukienda hapo chini, unaona mama akijibu na kusema, sina hitaji yoyote, mimi ninaishi na watu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto watulie please. Sina hitaji yoyote, ninaishi na watu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alinena ile neno, ikawa ya kwamba mtumishi wa Mungu akilinena, alikuwa analinena in advance. Praise be to the name of the living God. Mahali nitakuonyesha mtumishi wa Mungu alikuwa ananena in advance. Twende tu hapo mbele. Na hii sasa ndio utaweza kujua umuhimu wa maombi mengine mnasikia nikiwaongoza tuombe. Umuhimu wa maombi mengine mnasikia nikiwaambia tuombee. Kuna mtu hata anajiuliza, pastor hivi wanaombea. Yaani anaona it is like haina umuhimu kwa saa hii. Inaweza kuwa haina umuhimu kwa saa hii, lakini tunapoituma mbele itaongea kwa siku utakuwa na umuhimu. Wakati unasikia nikikwambia tuombee jambo, omba ukiwa serious. Wenda saa hii hauna hitaji hiyo. Wenda saa hii hauna hiyo hitaji hata kidogo. Wenda saa hii unasikia vile huyu mama anajibu Elisha. Anajibu anasema, hapana, mimi hata usishinde ukitaja jina langu kwa mfalme. Sina chochote, sina. By the way, ninaishi, niko sawa. Kuna wakati washirika wanaonaga wako sawa. Kuna wakati hata unaona ya pasa hiyo maombi mingi ni ya nini? Hiyo kushinda tukiitana sana ni ya nini? Kwa sababu unafikiria uko sawa. Ningetaka leo nikufundisha hauko sawa. Nikipatia ufunuo ambao naenda kukupatia hapa, hautaweza kuchukua neno kwa mzaha. Kuna maneno, kuna maombi tunaombaga inaendaga mbele kututetea wakati wa hitaji utakapokuja. Sasa nataka uone ombi la mtumishi wa Mungu mahali lilienda kufanya kazi. Twende mbele hapo namba 8. Taenda tu page moja hapo mbele. Unisaidie kusoma Second King 8 verse 3 to 5. Na nikitamka maandiko kwa haraka iwezekanavyo kama itawezekana, maana nataka niende kwa utaratibu hii message.
Kama haijakuja kwa media, you can read it. Second King 8:3 to 5.
After the famine ended, she returned to the land of Israel, and she went to see the king about getting back her house and land. As she came in, the king was talking with Gehazi, the servant of the man of God. The king had just said, "Tell me some stories about the great things Elisha has done." And Gehazi was telling the king about the times Elisha had brought a boy back to life. At that very moment, the mother of the boy walked in to make her appeal to the king. "Look, my lord," Gehazi exclaimed, "here is the woman now. And this is her son, the very one Elisha brought back to life."
Amen. I'll continue. Mpaka 5.
"Is this true?" the king asked. And she told him that it was. So he directed one of his officials to see that everything she had lost was restored to her.
Amen. God bless you. Get seated. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nataka nikurudishe nyuma mahali tumeanzia kusoma. Uangalie mtumishi wa Mungu wakati alikuwa na ombi ambapo kwa mama haiku make sense. I will speak something to you that is not making sense now. Ninaweza kuambia jambo ambao saa hii haionyeshi kama ina umuhimu. But let me tell you, trust the servant of God. Biblia inasema ya kwamba huyu mama hakuwa anajua kuna siku itafika akuje kumhitaji mfalme. Elewa ile siku ingine akiulizwa na mtumishi alisema nini? Sihitaji chochote. Hata sihitaji ushinde ukitaja jina langu kwa mfalme. But sikiza hapa. Saa hii ametoka kwa famine na ameona kuna umuhimu wa kwenda kumtafuta mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema alipoenda kwa mfalme, alipoingia. Sasa hii ndio ombi la kwanza nataka ujiombee. Bwana Yesu apewe sifa. Timing blessing. Timing blessing. Mungu tu akupatie kitu kinaitwa timing blessing, on time blessing. Ati wakati tu anaingia, jina lake ndio linatajwa. Being at the right time, kuwa mahali unapaswa kuwa na wakati unaofaa. Kwa dakika moja, inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ask, oh God, order my feet. Nikuage mahali ninafaa kuwa na wakati unaofaa. Nikuage mahali ninapaswa kuwa na wakati unaofaa. Katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hebu sikiza hapa. Huyu mama tu kuingia kwa mlango ndio jina lake linatajwa. Hebu imagine Bwana anasababisha maisha yako ya kwamba unafanyika tu jawabu. Mahali tu kulikuwa na swali unafanyika jawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Si Mungu tu akubali ukuwe jawabu. Si Mungu tu akubali tu. The Bible says he direct our foot. Ni yeye anaongoza miguu yetu. Si Mungu aongoze miguu yako mahali baraka zako zipo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu sikiza hapa. Alipoingia akakuta Elisha, Gehazi wakiwa na mfalme. Elewa ya kwamba ile maneno sasa ikitimia, Elisha alikuwa ameiongea miaka mingi. Kuna umuhimu wa kuomba na kunena neno la Mungu liende mbele as a protocol, likakutetee mbele. Ikawa ya kwamba ombi alikuwa ameombewa na mtumishi linakuja kutimia after siku mingi. Biblia inasema alipoingia akaingia kwa mfalme, na alipokuja ikawa ya kwamba hata Mungu akafanya kazi iwe rahisi. Alikuta tu wakati Elisha mfalme wanaongea na Gehazi, niambie mambo kuhusu Elisha. Kaanza kumwambia mtumishi wa Mungu vile Mungu alikuwa anamtumia, Vile alishuhudia yale mambo yote Elisha Mungu alikuwa anamtumia nayo. Alipokuwa akiendelea, akamwambia hata kuna mtoto aliweza kufufua. Wakati huo anaongea, anamwambia hata mtoto mwenye anaongea kuhusu ndiye huyu, hata mama mwenyewe ndiye huyu. Akamwambia nyamaza kimya, hata usiongee tena. Akamwambia mama kuja. Mama alipokuja akaulizwa na mfalme, hebu niambie kuhusu Elisha. Haleluya. Mama alipoanza kuongea akamwambia washa, hata huyu sasa asiongee tena, mimi ndiye niko na maneno. Haleluya. Mama akasema unajua nini? Hawa walikuwa wanapitaga kwangu, walipokuwa wanapitaga kwangu nikawaambia karibuni mkule. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hata praise be to the name of the living God, wakaendelea kukuja wakipitia kwa nani? Kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kutoka pale nikawatengenezea mahali. Simama sasa akaanza kumpatia the whole story. Praise be to the name of the living God. Na huyu mtoto ndiye ambaye alirudishwa hai. Yesu apewe sifa. Hebu sikiza hapa mstari wa 5. Mfalme akasema chochote kilikuwa cha huyu mama na kirejeshwe. We are in the month of restoration. We are in the month of restoration. Hebu nisikize hapa. Wakati Daudi alitoka mahali alikuta ya kwamba wake watoto vitu zimeibiwa. Wakati alianza kuomba, Bwana alimwambia nini? Uwafuate na nitakurejeshea kitu na kingine. Praise be to the name of the living God. I declare in this altar, chochote kile ulikuwa umenyang'anywa, chochote kile kilikuwa kimepotea, I declare restoration, restoration of marriage, restoration of health, restoration of business. Inua mkono wako wa kulia juu, anza kujiombea restoration ya hiyo unamwambia muaminia Bwana, anza kuitamuka. Huyu mama alitamuka yake, huyu mama alitamuka yake, akaitamuka mbele ya mfalme, naye mfalme akamwambia, kama vile umenena na utendewe. Kama vile unanena dakika hii, ninaashiria neema ya kutendewa. Kama vile unamuitia Bwana saa hii, ninaashiria neema ya milango yako kufunguka. Kama vile unamuitia Bwana saa hii, Jehova akutane na hiyo hitaji katika jina la Yesu. Usinyamaze mpendwa, mwitie Bwana, mwambie Bwana, hii ndiyo hitaji yangu, hii ndiyo jambo ninataka ukaweze kunitendea. I release the grace of restoration. Hiyo ndoa restoration, hiyo biashara restoration, hiyo health restoration, finances restoration. In every area you are trusting God, receive restoration in the mighty name of Jesus Christ. Pigia Bwana makofi mazuri. Sikiza hapa. Wakati Daudi alifuata zile vitu zilikuwa zimeibiwa, hakupata tu zile zilikuwa zimeshukuliwa kwake. Maana Biblia inasema wale walikuwa wameshukua, walikuwa wamepitia miji ingine wakishukua. Haleluya. Kwa hivyo alipata kitu na kiki. Kuna vitu ziliongezewa double. Kuna vitu ziliongezewa. Hebu nikwambie kitu moja. Kwa hii maandiko tumetoka kusoma, vile mama alimwambia mfalme vile alifanya, vile alipokea watumishi, ili maandiko itimie, kile utapoteza kwa sababu yangu utapokea kitu. Nadhani sasa ushanipata. Chochote kile ulipoteza kwa sababu ya huduma, chochote kile ulipoteza wakati unamtumikia Bwana, Peter akaambiwa na Yesu ni mara 100 hapa duniani na kuongezewa uzima wa milele. Praise be to the name of the living God. Na hivi ndivyo unaona mama wakati anamwambia mfalme vile alipoteza nafasi yake kwa sababu ya ufalme, kwa sababu ya kazi ya Bwana, hapo ndipo aliambiwa arudishiwe kitu na In another word, sikiza vile hiyo maandiko inamaanisha. Saa hii pengine nikikupatia 1000 ama miaka 10 imepita 1000 nikikupatia, saa hii the same value ya 1000 sio vile ilikuwa wakati ule. Haleluya! Kwa hivyo in another word, mfalme alikuwa anasema apatiwe na market value, that is the word I'm looking for. Apatiwe na market value. Kwa sababu kiwanja kama hii utakuta miaka 10 kilikuwa 200,000. As we talk now unakuta ni milioni 1. Hiyo ni kumaanisha huyu mama anaambiwa sio tu kupatiwa kile chake, apatiwe na market value. Wakati Daudi anafuata vitu zake, sio kupata tu vitu zake, anapata na market value, anapata mpaka na zingine. Wakati walikuwa wameshika sanduku ya agano, wakati inakuwa restored, hairudi ikiwa peke yake, inarudishwa na faina. Inua mkono wako juu, anza kumwambia Bwana arudisha adui, arudisha na faina, arudisha na faina. Ile miaka yote iliweza kuibiwa, iliweza kuharibiwa, baba yanda boshekele boyanda, irudishwe na faina, irudishwe na faina, irudishwe na faina, irudishwe na faina, irudishwe na. It's not just restoration. I say it's not just restoration. Ni restoration na faina, ni restoration na faina. Le baba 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 baba, baba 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 yanda, anza kuomba kwa imani. Inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako, anza kutangaza chochote nilipoteza kinarudishwa na faina, kinarudishwa na market value, kinarudishwa na market value. Le baba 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 baba, le baba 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 baba, le baba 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 baba, le bashaka labo yanda, le baba yanda labo sheke, le baba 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 baba, abo sheka labo yanda, leba sheka labo, sheka labo yanda, sheka labo yanda, leba shaka labo, sheka labo yanda. Jehova, ingilia kati katika jina la Yesu. Jehova, pigania watu wako, pigania hizi jamii, pigania hizi familia, ingilia kati Bwana wa mabwana, pigana vita zao, mtetezi wangu, mtetezi wa kanisa, mtetezi wa familia, mtetezi wa ndoa, pigana vita Bwana, na ukainue kiwango katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Hebrews 10 verse number 7. Waebrania 7:10 mstari wa 7.
Kinasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Mungu.
Amina. Hebu rudia tena.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Mungu.
Amen. Hallelujah. For I have come in volume of books, which is written about you. Hallelujah. Hallelujah. Hii maandiko nataka niishikanishe na Luka 4:21 ili niishikanishe pamoja. Luka 4:21. Luke 4 verse number 21.
Nasema, and he began to say to them, today this scripture is fulfilled in your hearing.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Yesu aliposimama kwa sunagogi, aliitisha Biblia, akasoma ule unabii ulikuwa umeandikwa na Isaia kumuhusu, na akasema leo unabii huu, leo maandiko haya yametimia.
For I have come in volume of book. Kwa kile kimeandikwa kunihusu. Nataka unisikize vizuri sana. Adui hataogopa maneno yako katika maombi. Adui hataogopa maneno yako mengi katika maombi. Adui ataogopa neno la Mungu unaloliomba nayo katika maombi. Adui ataogopa when you are praying scripture. Si ni Bwana amesema katika Jeremia 29, "For I know the thoughts that I have towards you." Ninajua mawazo ninayokuhusu. Ninajua mawazo mema. Ukichukua ile maandiko na unaomba na yale maandiko na unasema, ninajua hata kama saa hii sikai kama mawazo, hata kama saa hii sikai na silingani, ninajitangazia nitaishi na nitakaa kama mawazo ya Bwana. Unaenda unafungua nyumba yako, unaiambia nyumba, sikiza nikutolea ushuhuda. Hata kama saa hii ninakaa kwa self confused, ati karai ukitaka ni hapa, haleluya, sahani ukitaka ni hapa, hata zingine unaweka tu chini ya bedroom, kwa maana bedroom ndio sitting na ndio kitchen. Haleluya. So unakuta ya kwamba kila kitu, wapendwa, uende utolee hiyo nyumba unabii. Nisikize nikwambie, ninaenda kutoka kwa self confused house na ninaingia kwa self contained house. Pigia Bwana makofi mazuri. Anza kujitolea unabii, anza kutangaza what is written about you. For I have come in volume of book, but kwa kile kimeandikwa kunihusu. Wakati unaomba, wakati unajitangazia, jitangazie neno la Bwana, jitangazie kile kimeandikwa kukuhusu, jitangazie the promises of God. Kuwa mtu mwenye anasoma neno la Bwana, na hizo promises unaanza kumnenea Bwana. I come before you with your word. I come, oh, praise be to the name of the living God. Sikiza hapa. Twende katika kitabu cha Isaia 55 mstari wa 11. Inasema, "My word will not come back to me void." Haleluya. Neno ambalo nimenena halitanirudia bure pasipo kutimiza kusudi. Hebu naomba unisikize. Wakati unanena neno la Bwana kwa Mungu, unamwambia Jehova, ni wewe umenena, na hivi umenena, ndivyo maisha yako itareflect, ndivyo ndoa yako ita... Inawezekana saa hii si reflect kile amenena, inawezekana saa hii sikai kama promise, inawezekana saa hii hakuna dalili. Kwa kuniangalia na macho inawezekana hautaona chochote, lakini neno la Bwana linasema, the just shall live by faith. Wakati utaanza kukiri na kutangaza lile neno, lina capacity ya kuanza kuumba. Wakati Elijah ananena lile neno, yule mama hakujua atalikuta kule mbele. Wapendwa, hapo ndio ni muhimu sana kukaa kwa mahali pa maombi. Ndiposa ni muhimu sana kukaa ukijitabiria, kukaa ukitabiria watoto wako, kukaa, wacha kutafuta nabii mwingine. Nabii wa maisha yako ni huo ulimi wako. Nabii wa hiyo ndoa yako ni hiyo ulimi wako. As a man speaketh, the Bible says, so he is. Kile unajineneaga, kile unaneneaga mume wako, kile unaneneaga familia yako, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo nisikize kutoka leo, if you change your word, you are changing your destiny. If you change your life, your words, you are changing your family. Ukitaka mke wako abadilike, anza kumnenea vile unataka abadilike. Ukitaka mume wako abadilike, anza kumnenea vile unataka. Ukiona watoto hata kama hawashiki shule, anza kuwaita maprofesa, anza kuwaita madokta. Wapendwa, saa hii wanaweza kaa hawaelewi chochote, lakini Lakini lile neno unatuma, lile neno unawanenea, hata kama hautakuwa, litawafungulia milango. Neno la Bwana linasema, kwa sababu ya Ibrahimu nikambariki ya Isaka. Ni kwa sababu yako maneno ambayo utakaonenea watoto wako, milango yao itakaofunguka. Wapendwa, kutoka siku ya leo, wacha tukubaliane hapa, lazima tubadilishe jinsi tumekuwa tukinena. Pigia Bwana makofi mazuri. Maana Bwana kile anaangalia ukinena, anaangalia hapa kuna neno langu. Hebu tuende katika kitabu cha Psalms. Psalms hii tutasoma Psalms 103 mstari wa 20. Psalms 103 mstari wa 20. Tusome tu.
Kinasema, Bless the Lord, you his angels, who excel in strength, who do his word, heeding the voice of his word.
Haleluya. Hebu nisikizeni. Ati ya kwamba wa malaika wa Bwana hawaangaliani kitu kingine. Na for your information, najua hapa kuna watu pengine washaitoka katika hizi kanisa zinaabudiki malaika. You are not supposed to worship angel. Angel is your maid. Angel, unaona vile unatumaga maid nyumbani ama servant. Angel amewekwa kwako na Mungu kama maid. You are not supposed to worship angels. Anyway, another day nitafundisha hiyo, ni sermon by itself. Saa hii sikiza hapa. Na atukuzwe Mungu yule anafanya ati the angels of the Lord wanakuwa na nguvu. Wanakuwa, hebu isome kwa Kiswahili. Put it in Swahili tafadhali. Hebu put that scripture in Swahili. Ama soma tu hiyo ya mzee. Kwa haraka kidogo. Wow.
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Good. Hebu nisikizeni. Malaika wa Bwana wale wanafaa kukutetea. Hawatasikia landlord amefunga nyumba. Watasikia kile unatangaza kuhusu promises za Mungu juu ya maisha yako. Hebu tangaza, ni neno la Bwana linasema. Daudi akasema, nilikuwa mtoto na sasa mimi ni mzee. Sijawahi ona mtoto wa wenye haki ama mbegu ya mwenye haki ikiombaomba mtaani. Anza kuomba na hiyo scripture. Hii mbegu sio ya kufukiwa nyumba. Hii sio mbegu ya kuombaomba. Hawa watoto wangu hawataombaomba. Mimi sitafukiwa nyumba. Maana kulingana na the promise, hii sio, this is not the pattern. I know my pattern. I know who I am. Ninajua mimi ni nani. Unaanza kutangaza the promises of God upon your life. Kwa maana malaika wa Bwana wataangalia hizo promise, na hizo promise ndizo watasimamisha mbele ya kiti cha Bwana. Wanashukuaga tu neno la Bwana. Kutoka kwa maombi yako wanashukuaga tu neno la Bwana. Hii maneno mengine mingi hawashukui, wanaangalia is your prayer full of word. Maombi yako imejaa neno. Maombi yako jifundishe, jifundishe kutoka leo. Sio kusoma tu neno, kuwa muombaji wa neno. Wale mko kwa group ya WhatsApp, mnaonaga kila wakati nikiwasaidia kuwatumia maandiko. Hiyo sio tu maandiko ya kusoma, hiyo ni maandiko ya kusoma na kuanza kuomba nayo. Hiyo maombi na watumia, these are prayers. Ni maombi unafaa kushika, ninakusaidia jinsi ya kuenda mbele za Bwana na promises zake, kwa sababu Bwana hatasikia maneno yako, Bwana atasikia neno lake. Biblia inasema nimeinua neno langu kuliko mimi mwenyewe. Kile Bwana amenena, anahakikishaga amekifuata ili atimize. Nimeinua neno langu. I have lifted my name. Nimeinua neno langu. Haleluya.
Wapendwa, wakati unajinenea neno, wakati unatangazia familia yako neno, nao malaika wa Bwana wanasimamaga na hilo neno. Huenda isionekane leo, lakini si umeiomba? Huenda usikae kile unanena leo. Kuna mtu hata atakuangalia sikie vile unaongeaga. Haleluya. Kama mimi najua kuna watu wananisikiaga, wanasikia vile ninaongeaga kama milionea hapa. Haleluya. But I will become one. Hakuna kitu kibaya na kubarikiwa. Usa mtu mwambie hakuna kitu kibaya na kubarikiwa. Ibrahimu alikuwa milionea wa wakati wake na aliingia mbinguni. Haleluya. Ambia jirani yako tafadhali usinionee wivu, mimi nitainuliwa. Haleluya. Musa kama yeye ni mdada na mwambie tu usiangalie hii hair fashion. Kuna wakati nitakuja na fashion utashangaa. Anza kujitabiria. Anza kujinenea mema. Anza kwa washa kuulizwa na mtu kama una pesa umkopeshe, unaanza kusema hauna. Mwambie I'm temporarily out of cash because it is coming. Just but temporary. Kwa saa hii huenda, mwambie tu kwa saa hii huenda tusisaidiane, but just a while. Hallelujah. Anza kujitabiria. Anza kujitabiria. Biblia inasema ya kwamba as a man thinketh, so he is. Change your thinking, change your word, and you change your destiny. Pigia Bwana makofi mazuri. Praise be to the name of the living God. The book of 1 Samuel 17. Tutaanzia 31. 1 Samuel 17. Tuanzie 31 to 37, then 43 to 46. Long reading but healthy.
Kitabu ni cha Samueli 17 mstari wa 31. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita.
Fikisha hapo kwanza. Simama, simama usikie. Elewa ya kwamba Daudi hajaonekana na Sauli. Lakini vile Daudi kalianza kunenea watu walikuwa na yeye, hiyo sauti ikafika. Hiyo sauti ikafika State House. Mimi nataka nikwambie maneno ya imani huenda. Kuna malaika wa kuisafirisha. Oh my God. Wewe unajineneaga utaishi Ruda. Nataka nikwambie kuna malaika anasafirisha hiyo neno Ruda.
Hallelujah.
Wewe unajineneaga utaendesha VA. Nataka nikwambie kuna wapendwa, kulingana na kile unajitabiria, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Praise be to the name of the living God. Hebu endelea. Maneno ikafika State House.
Daudi akamwambia Sauli, usifadhaike moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Ngoja kidogo. Hebu sikiza hapa. Sikia vile Daudi kanaongea mbele ya mfalme. Andũ makarĩe na makanyue. Ndĩ gũkũ. Watu waende wakule na wakunywe, niko hapa. Nituulizane swali. Kalikuwa kamepiga Mfilisti mwingine? Kalikuwa kamekutana na Goliath mwingine? But moyo wake, confidence yenye ako nayo, sio mawe iliua Goliath. Wapendwa, mnafanyaga makosa kuona ni mawe. The confidence ambayo ilikuwa ndani, hiyo ndio nataka iupike ndani yako. The confidence in God, the confidence in the word of God. Hebu sikia, unaona hapa ilikuwa siku ya 39. Enda msome maandiko, unajua watu wengi hawajui. Ilikuwa siku ya 39 na kulikuwa kumepeanwa 40 days. After 40 days ilikuwa Israeli kutoka hapo wajisalimishe, wakuwe mateka wa nani? Na 39 day hakukuwa kumepatikana Mtu wa kwenda kusimama mbele ya nani? Ya Goliathi. Siku ya 39 ndio Daudi anajitokeza. Hebu sikia vile anasema, mtu yeyote ambaye hakuwa analala kutoka leo nasema atafanya nini? Kutoka leo nafanya, wapendwa, hajamuua. Elewa ya kwamba hajamuua, but vile anaongea mpaka hata kama kalikuwa kalebuta, tukiteremka hapo chini utaona kalikuwa kanadharauliwa, lakini capacity ya maneno yake ilifanya out, capacity ya maneno yako itafanya uheshimiwe. Capacity ya kile unajitamkia itabadilisha hiyo hali. Capacity ya kile. Piga Bwana makofi mazuri. Continue.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kuendea Mfilisti huyu.
Rudia hapo juu kidogo.
Sauli akamwambia Daudi, Daudi akamwambia Sauli, usifadhaike moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Watu waende wakule na wakunywe. Daudi yako hapa, tuendelee.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi huyu wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija, naomba nirudie. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija, simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
Sikiza hapa kabla apite hapo. Your testimony ndio itakupatia uhakika wa the next class ambao Mungu anakupeleka. Kwa jamaa, ushaiona Mungu kwa jambo lolote? Ushaiona Mungu kwa jambo lolote? Niwe nauliza, ushawaiona Mungu kwa jambo lolote? Hebu sikiza, Daudi anamwambia, najua ninaongea kuhusu nani. Ni yule nimeona na nimeshuhudia. Na kama hakunipatiana kwa simba wakati huo, kama hakunipatiana kwa duba wakati huo, nataka nikwambie Saul ya kwamba the same God mwenye aliniokoa kwa hii ataniokoa kwa hii. Kwa hiyo hii ni kumaanisha leo hapa kuna hitaji umeingia nao kwa hii mlango. Kitu cha kwanza unafaa kukumbuka ni mahali Mungu amekutoa. Kitu ambao unafaa kumfanya shetani aanze kutetemeka nacho ni wakati ataona kabla unene hitaji, unakumbusha Bwana, niwe wahonokirie Ngai, ni wewe nilikuwa nimeaminia nyumba umenipa, ni wewe nilikuwa nimeaminia Bwana umenipa, ni wewe nilikuwa naaminia ndoa umenipa, ni wewe nilikuwa naaminia watoto umenipa, ni wewe nilikuwa naaminia biashara umenipa. Hata hii jambo ingine Bwana ninakuamini. Shetani hatakagi maombi ya aina hiyo. Shetani hatakagi mtu anataja kile Mungu amemtendea wakati wa hitaji. Wapendwa, siri moja ya ushindi ni kukumbusha Bwana mahali amekutoa wakati kuna kitu kingine kiko mbele yako. Endelea.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia. Humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Kitu cha pili ambapo kabla utoke hapo, angalia ni nini Daudi anatetea. Anatetea neno la Bwana. Wapendwa, kitu kingine kinafanyaga tusipate baraka ni nini unatetea unapoomba hiyo baraka? Haleluya. Unaomba uendeshe gari maana wengine wanaendesha. Kuna kitu Mungu anaona kitamletea utukufu kwa kile unamuitisha. Jacob alimwambia Mungu nini? Hapa ukinibariki na kuja kukujengea Mungu nyumba. Maana Mungu hateteagi mwanadamu, Mungu anateteaga neno lake.
Hebu sikiza vile Daudi anasema, huyu Mfilisti ametukana jeshi la Mungu, na kwa sababu ya kumtukana Mungu wetu siku ya leo Mungu wetu atampeana. Sikiza maneno ya Daudi. Daudi hajifuni. Wakati mwingine kitu kinazuia maombi yetu ni condition of our prayer. Tunaenda mbele ya Mungu namna gani? Ni nini imekufuta? Ni nini imekusukuma? Ni nini hiyo? Kile kimekuleta kwa Mungu kwa maombi ni nini? Kile kinapeleka kwa Daudi kwa maombi kimelingana na mapenzi ya Mungu. Continue.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Kitu cha kwanza kabla utoke pale, sasa kutoka hapa Daudi amekosa kuonekana mtoto tena. Your word itakutoa kiwango chao.
Amen.
Ni wewe ninaambia. Maneno yako, hao mnaona mkishida na wao hapo, ni maneno yako itakutoa kiwango chao. Hey, hujanipata. Hao wamama mnafuaga na wao hapo, kile kitakutoa level yao, it is your words. Kuna wale watakukejeli, sikatai, but continue declaring kile unamwaminia Bwana.
Amen.
Washa kuongea, washa kuongea. Paul anasema nini? Ni mimi niko ndani, maneno ya ni wangapi wataweza kujielewa maneno yako inaweza kukunasua kutoka kwa piso.
Amen.
Paul alisema nini? Ni mimi nimeshikwa, lakini neno halijafanya nini? Na wakati aliendelea kulinena, lilifungua milango ya nini? Wapendwa, neno iko na capacity ya kuvunja huo utasa. Neno iko na capacity ya kukutoa kwa hiyo gereza, lakini ni wakati ule utaanza kulifanya nini? Amalizia sasa. Taka 43 mpaka 46.
Okay. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli ulio watukana.
Umefikia 46. God bless you. You can see it. Sikiza hapa. Sasa Daudi sasa hayuko tena kwa Saul, tayari ameenda na amefesi jitu yenyewe. Nataka nikuongeleshe wewe, kuna hali unafesi. Hiyo hali kuiondoa mbele yako ni neno la Bwana. Nataka nikuongeleshe wewe, kuna mlima unaona mbele yako. Ni wewe tu unauruhusu ukuwe mlima. But the capacity to bring that mountain down is in you.
Hallelujah.
The Bible says the word of God is even near you in your mouth.
Amen.
Neno Bwana linasema ya kwamba neema hii iko karibu na wewe, iko kwa mdomo yako. Si kutoka leo kanisa, si tujifundishe kujinenea positive. Si kutoka leo, sikiza vile anamwambia ya kwamba Mungu uliyetukana siku ya leo atakupeana kwa mikono yako. Wapendwa, wakati Mungu atasikia it's all about him, it's all about him, lazima akajidhihirishe, ajiletee utukufu. Tumalize na kitabu cha Job. The book of Job. Hiyo ni kumaliza ya kwanza. Pastor anasemaga tumalize tano, endelea kuzihesabu. Hiyo ni ya kwanza. Job 19 verse 25. Inasema nini?
I know that my Redeemer liveth, and that in the end he will stand on the earth. Sikiza hapa, yule mtu anaongea hii maneno, hali yake inaongea tofauti. Kile kilitoa Job kwa ile captivity alikuwaga ni maneno yake. Kile kitakuondoa, hebu nisikize, kile kitakuondoa hiyo hali uko ndani yake. In fact, kama leo kuna watu watapata hii message, Ngai wa matu inogia muture ya message. Lazima maisha yenu ibadilike. Lazima hebu sikiza. Daudi, Job anasema, I know my Redeemer liveth. At the end. Hasemi saa hii. Anaambia wale, anaambia nawaambia please, mkiniangalia saa hii hamtaona kuishi kwa Mungu wangu. But pale mbele, anawaambia pale mbele, anaenda kusimama. Wapendwa, ukiangalia mwenye anaongea saa hii hafanani na kile anatamka. Lakini tuulizane hapa, mwisho wa Job ulikuwa namna gani? Biblia inasema alipatiwa watoto mara mbili, kila kitu mara mbili. Unajua kuna kitu hamjawahi jua, nikwambie leo, pengine hujawahi fikiria. Hata miaka ya Job ilirudishwa nyuma. Kile kinafanya nikubaliane na alirudishwa nyuma ni hii. Ili apate neema ya kulea wale watoto tena, hangewalea na ile miaka alikuwa nayo. Kwa hivyo sinakumbuka yule Isaia alienda kwake, wakati aliulizwa kifuli kiende mbele 15 degree ama kirudi nyuma 15 degree. Si alisema kirudishwe nyuma. In another word, miaka kurudishwa nini? Nyuma. Wapendwa, ni neema ya Job ilirudishwa nyuma. Sio tu kurudishwa vitu peke yake, mpaka miaka ya ninaongea na mtu hapa kanisani, hauruhusiwi kuzeeka ovyo ovyo. Pokea neema ya kurudishwa miaka nyuma ili umtukuze Bwana accordingly. Haleluya. Si kwani huoni Caleb? Huoni Caleb vile anasema? Anasema saa hii niko na mwite, lakini nikijisikia vizuri, ile neema nilikuwa nayo 40, my God, ninaashiria hiyo neema ya 40 katika jina la Yesu. Hiyo neema ya kurudishiwa miaka nyuma, restoration mpaka ya miaka na ya afya, I release it in this altar in the mighty name of Jesus. I know my Redeemer. Job amekataa kuongea kile hali inaongea. Oi guys, si Mungu anisaidie tu nipate watu hapa wataelewa kile nafundisha. Nipate tu watu hapa hawataongea kile hali inaongea. Nipate tu watu hapa hata kama akaunti haina kitu hautaongea hiyo mambo. Shut up your mouth concerning that. Anza kunena kile unamwaminia Bwana. Bible says the just will live by his faith. Wenye haki wataishi kwa imani yake. Sitaishi na kile mfuko wangu unasema. Sitaishi na kile akaunti yangu inasema. Ninaishi na kile ninaaminia Bwana. Job anasema, for I know my Redeemer liveth. Bwana Yesu apewe sifa. And he shall stand. Hii yako haijaiweka vizuri. Acha nisome yangu ndio iko na roho. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiza yangu usikie iko na roho. Thank you, Holy Spirit of God. I know that my Redeemer liveth, and that in the end he will stand in the earth. Nilikuwa natafuta hiyo neno at the end. Hii imeondoa the word at the end. Maana wakati ananena haya maneno hakai kile anasema. Si wapendwa, tutume maneno yetu itutangulie. Hallelujah. Oh my God. Si ukiangalia watoto wako watumie neno lako liwatangulie. Imagine wakati unaita huyo mtoto ng'ombe, ungejua kile unafanya. Kuna wakati atakaa hiyo ng'ombe unamuita. Haya, siongei na mchezo. Si niko na wamama hapa? Si niko na wazee hapa?
Ni ng'ombe, sijui nini. No, no. Hata kama ni kumdiscipline, mwambie kuja hapa ni discipline professor. Haleluya, shughulikia masikio vizuri, alafu mwambie wewe professor nenda keti. Haleluya, tamka prophetically. Tamka prophetically. Haleluya. Lakini unamshughulikia ukimuita ng'ombe. It's okay. It's okay. Rĩrĩa igoka ikianagia ndũkorie kĩũria. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, sikiza hapa. Kile Jobu ananena hafanani. Kile Jobu ananena hafanani. Huenda haufanani na kile unanena. But nataka nikwambie, there is power in the spoken word based on the word of God. Wakati unanena neno ukilinganisha ama ukilainisha na neno la Bwana, hilo neno litakutetea. Tuma neno la Mungu likatetea watoto wako mbele. Haleluya. Bado naendelea kumaliza, ni ya pili. Tuendelee kuhesabu ni ngapi nimebakisha. First Samuel 30 verse number 8. Kwa haraka kidogo.
Nasema, and David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after these troops? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for thou shalt surely.
Usipitishe mahali nimekwambia 8 peke yake.
Okay, I repeat. And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after these troops? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fail recover all.
God bless you. Naomba unisikize hapa. Kile kilisababisha Daudi kufikia maadui wake. Na mnisikize hapa sasa ninapoenda kumalizia. Ni wakati alifanya kitu kinaitwa decision. When decision is made, victory is obvious. Kuna mambo Mungu hatawahi ingilia kati kwa sababu umeishi in the something that is called valley of decision. Tunakumbuka kuna maandiko inasema valley, valley, multitude, multitude, multitude. Multitude in the valley of decision. Just write that, itatoka. Multitude, multitude, multitude. Multitude in the valley of decision. Why is it that? Ni kwa sababu kuna watu wengi walijikuta kwa hiyo valley. Na ndiposa unasikia maandiko ikisema ya kwamba multitude in the valley of decision. Kwa sababu unakuta ya kwamba kuna watu walishindwa kukata kauli. Wakati Daudi alisikia Bwana, hakikisha kwanza umesikia Bwana. Nisomee Baba Masi kama umeipata. Wakati Daudi alimsikia Bwana, immediately kile alifanya, alichukua uamuzi. Soma hiyo maandiko. Sema iko wapi ili iwekwe hapa watu waione. Kama ishawekwa. God bless you. Soma hii iko hapa Baba Masi. Multitude, multitude. Soma tu hivyo, haina shida.
Multitudes, multitudes in the valley of decision, for the day of the Lord is near, in the valley of decision.
Sikizeni, siku ya Mungu yako iko karibu. But unless you make a decision, your decision will make it happen. Uamuzi wako, nisikizeni, uamuzi wako utafanya itendeke. Uamuzi wako utafanya hiyo ndoa isimame. Hata nikuombea, hata nikumwagilie mafuta, as long as you don't make a decision, it will not make any difference. Multitude, multitude, multitude in the valley of decision. Wamekataa kumake decision. Wakati Daudi alimake decision, hebu fungua Luke 15 verse number 17 and 18. Kwa haraka tafadhali. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Luka 15 mstari wake wa 17.
What does the Bible says? Na 18.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
God bless you. Hebu nisikizeni. Huyu kijana alijiita kamkutano, akajiita chairman, akajiita secretary, akajiita treasurer. Kamkutano kakajaa watu. Kalipokaa kwa ile kamkutano, akaanza kushare meeting peke yake. Nipate mtu leo atajiita mkutano. Nipate mtu leo atajiita mkutano kama huyu kijana. Alijiita mkutano mwenyewe. Alipojiita huyu mkutano, hii ndio ilikuwa agenda ya meeting. Akasema nitaamuka na nitaenda. Nipate mtu leo akitoka huu mlango atajiita mkutano, nitaamuka, nitaamuka. Hey, ataamuka. Na Biblia inasema alipojiita mkutano, ukienda the next verse inasema akaamuka akaenda. Kwa maana hangeweza kuamuka until I make a decision. Watu wengi mumekwama mahali mumekwama. Sio Bwana hataki kuwasaidia, sio neema haiko ya kukupeleka the next level. Shida ni ya kwamba umekataa kujiita kama mkutano. Siku ya leo ninatangaza, ninaenda kujiita mkutano. I'm going to make a choice. I'm going to make a choice. I'm going to make a choice. I will not remain this way anymore. My family will not remain this way anymore. Spiritually will not remain this way anymore. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of the living God. Thank you, Holy Spirit of the living God. Unaposimama inua mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nataka umwambie Bwana, I make a decision. I make a decision. Sita remain hivi. Hii familia haita remain hivi. Sijui ni eneo gani umekuwa na wasiwasi. Wasiwasi, nianze ama nisianze? Nifanye au nisifanye? Wapendwa, Mungu ako on the move. Mungu anapelekana na wale wanachukua hatua. Anza kuchukua hatua ya imani. Enda ufungue hiyo biashara kwa imani. Baba, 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 baba. Leba shaka raboyanda. Kuna mtu hapa sijui kama ni malaika unangoja akuoe. Kila wakati ukiulizwa haumekigi decision. Kila kijana anakuja anakupita na miaka bado inasonga. Kijana mwingine anakuja anakuuliza bado haujamake decision. Ah, kataa, kataa. Toka hapo, toka hapo, toka hapo. Mwanamume mzuri utamtengeneza mnapoendelea na familia. Reba shaka raboyanda, reba sheka raboyanda. Wakati unaomba Mungu anakuleteaga material. Hiyo material wewe ndio utatengeneza kabati ama kiti ama kile kiko kwa moyo wako. Chukua hiyo bao, wacha kudharau bao. Hiyo bao inaweza toka kiti, hiyo bao inaweza toka meza, hiyo bao. Wakati unaomba Mungu hakuleteagi finished product, hakuleteagi kitu kimeisha. Anataka mfanye kazi pamoja na yeye. Anasemaga we are workers together with Christ. We are workers together with Christ. Anataka akuhusishe kutengeneza mume wako. Anza kutamkia mume wako. Wewe tayari uko kwa ndoa na unaona huyu sio kama yule mume ulikuwa umeomba. Nataka nikuambie ni yeye. Anza kumtengeneza, anza kutumia maneno yako kutengeneza huyo mume ulikuwa umeomba. Anza kutumia maneno yako kutengeneza huyo mke ulikuwa umeomba. Ni yeye. Wacha kuchubua subua, wacha kukaa ukiangalia angalia huku kama kuna mwingine unatafuta. Nataka nikwambie mke wako ni huyo. Anza kumtengeneza na maneno yako. Wacha kukaa huku ukikaa kama kuna mume mwingine unatafuta. Ni huyo, ni huyo, ni huyo. Anza kumtamkia, anza kumtabiria, anza, anza, anza. Tuma neno lako, Jesus as a protocol in the mighty name of Jesus. Lebashakanaboyanda reba baba baba baba. Anza kutabiria watoto wako, hawa watoto.